Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna sehemu ambayo imeandikwa kwamba mhubiri wa dini ya Kikristo anaweza kuitwa kiboko ya uchawi, kiboko ya majini, kiboko ya mashetani, ama ni majina ya design hiyo. Kuna sehemu labda imeandikwa hivyo kwenye Biblia?
Wakati mwingine majina yanatokana na mtu mwenyewe anapenda. Hata Yesu alimuita Petro majina mengi, Kefa, jiwe, mwamba, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Majina hayana shida. Majina wakati mwingine kama jina halileti ukakasi.
Okay.
Mtu anaweza kujiita chuma cha pua, vyovyote anavyoamua. Komanda wa Yesu mwenyewe anaweza kuamua kujiita, akionyesha kama picha ya kazi anayofanya na muonekano duniani, na kwa ni rahisi kueleweka.
Komanda wa Yesu.
Hata Yesu kuna mahali alijiita yeye ni mlango, akajiita mimi ndimi njia, kweli na uzima katika Yohana 14 mstari wa 6. Akajiita mimi ndimi mzabibu wa kweli kwa Yohana sura ya 15. Amejiita majina mengi tu. Mimi ni maji ya uzima, pale aliposema kwenye Yohana sura ya 4 na mwanamke Msamaria. Kwa hiyo wakati mwingine kujiita haya majina haya hayana shida sana, labda majina mabaya mabaya ovyo ovyo, lakini kama mimi kiboko, na watu wanaimba Yesu ni fimbo, maana yake ya kuchapa shetani. Yaani Mungu watu wanamtafsiri kufuatana na mtazamo wao. Wengine walimuita baba, Mungu sio mwanamume ujue. Lakini mtazamo wao walimuona kama baba kwenye familia. Mtu mwingine wakimpelekea Mungu baba, baba mkatili alimtelekeza, wala hawezi kumfurahia huyo Mungu. Anatamani kumuona Mungu mponyaji, Jehova Shama, Jehova Yire, El Shaddai. Inatokana na mtazamo wa mtu ujue. Anamuonaje Mungu kwake? Mimi kwangu Mungu wanamuona Mungu wa imani tu. Naweza kuishi kwa imani na Mungu akunifanikisha, akunistawisha, basi namtazama kwa hivyo. Anayeweza kunikomboa kutoka kwenye uovu, kwenye dhambi, ananisaidia yeye. Lakini namtazama kama mtu Mungu ananistawisha, namtazama kama yeye naimwamini kwa imani. Kwa hiyo anaweza kujiita mtu jina lolote lile. Mimi wakati najiita rich billionaire. Kwa nini? Unajua Biblia inaniagiza kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, anasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe maskini utajiri. Na utajiri na usema hapa sio wa fedha, wa afya. Anaandika kwenye Yeremia 33 mstari wa 6, nami nitakupa afya, nitakuponya, nitakupa amani na kweli. Yeremia 33 mstari wa 6. Anaandika waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo wakati mwingine utajiri wa afya, unaweza kuwa na fedha lakini uko ICU. Fedha zako sio kitu. Unaweza kuwa na fedha nyingi lakini ukakatazwa baadhi ya vitu kula, chumvi, sukari, vitu vingi. Kwa mimi najivuna na utajiri wa afya na akili. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 kuna mwishoni anasema Bwana akupe akili katika mambo yote. Akili yako ndio utajiri ujue. Akili yako inafanya nini? Akili yako imewekezwa kwenye nini? Utajiri mkubwa akili. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, elimu tula inaye hekima, elimu tula apataye ufahamu. Biashara yake ina faida kuliko muuza fedha, ina thamani kuliko muuza dhahabu safi. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99, nitakupa akili kuliko wazee. Kwa hiyo wakati mwingine utajiri wangu najiita rich billionaire sababu ya utajiri wa akili, utajiri wa afya. Na Biblia inaniagiza, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri, na kama namwamini Mungu mimi ni tajiri. Anaandika kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo hao majina wanaojiita hamna shida.
Pengine kwenye hili jina la kiboko ya wachawi limekaaje kaje? Kuna baadhi ya watu wanasema limekaa kiutata. Muumini wa dini huwezi kujiita kiboko ya wachawi.
Wachawi si kama mapepo, anaweza kuwa kiboko yao ndio. Yaani yeye kazi yake kuwafurusha wachawi. Ndivyo amejitabananisha hivyo, amejitambulisha kwa hivyo yeye. Ndio huduma yake kubwa, anashughulika na wachawi. Siamini sana wakati mwingine, japokuwa ndio nasema maandiko yameandika uchawi upo.
Okay.
Biblia haikuja kugombana na tamaduni, zimekubaliana nao kuandika mle, lakini ipo nguvu ya Mungu zaidi ya uchawi. Kwa sababu wakati mwingine hatuwaoni hao wachawi wanauawa, makaburi yao hatujayaona.
Ni kweli.
Sema tunaua wachawi, makaburi yako wapi? Isitengenezwe tu kuharibu watu kisaikolojia ujue. Kila wakati unatangaza tu kuna maadui, kuna maadui, tunafanya maombi ya vita maadui, maadui wenyewe hujaonyeshwa. Wanakuharibu kisaikolojia, kila wakati unaona maadui. Unataka tukutengeneze kisaikolojia, akili yako iwe nzuri, tunakutangazia ushindi wakati wote. Sisi mara nyingi unatangaza ushindi, sio hofu.
Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 ule mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao uoga, tumepokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16 anasema roho zetu na roho ya Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Yaani sisi tunataka tutengenezewe ushindi. Mstari wa 37 anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Mara nyingi watu tunatangazia ushindi, tunatangazia hofu. Hofu ni hatari sana. Ndio maana anaandika kwa Mithali sura ya 3 mstari wa 24, wala ulalapo hakuna atakayekutia hofu. Tuikatae hofu, na hofu ni dhambi. Ukitengenezwa hofu, ukitembea na hofu ya wachawi ni dhambi. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na waabuduo sanamu na waongo na wazinzi, kwao ni katika ziwa la moto wa kiberiti. Hiyo ndio mauti ya pili. Waoga wote, walevi wote wanakwenda jehanamu wote. Kwamba Mungu yupo, mimi naogopa nini? Rais ana bodyguard, anaogopa nini? Anaogopa kibaka panyarodi, huyo atakuwa rais kweli? Rais aogope panyarodi? Mimi nina Mungu. Anasema kwenye Kolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13, ametuokoa kutoka nguvu za giza akatuhamisha, akatuingiza katika pendo la mwana wake. Labda bado uko kwenye mazingira hayo hayo, lakini kama umehama, ukihama jangwani mafuriko yanakupataje? Ili uwaponye watu wa jangwani pale, usiwahamisha, usiwaache pale, wapeleke Mabwepande, wapeleke Bunju huko, mafuriko hata yasomba. Tumehama. Kuna watu wanasema wameokoka lakini hawajahama. Maisha yale alikuta kucha kutwa anazungumza uchawi. Maandiko anasema kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Yaani wachawi wanaheshimiwa, kutwa anazungumzwa hao. Kitu unachokizungumza muda mrefu ndicho unaishi nacho. Kwa sababu sisi tumeumbwa kuumba. Hata hii safari umeiumba mdomoni. Kesho naenda kwa Hananja, ndio umeondoka huyu. Tusingeanguka bustani Eden, tungeumba maneno yangetokea. Lakini anguko tumewahi kwa haraka kufanana na Mungu. Tungefanana, tungesema vitu vinatokea. Huwezi kufanya kitu bila kusema. Hata kupiga unaambia nitakupiga, ndio unampiga mtu. Kwa hiyo kitu chochote utakachoumba mdomoni kila wakati, kila wakati ndicho utakachoishi nacho. Na wao ndio wanatengeneza mazingira hayo. Sisi tumeshahama huko, hata katikati ya wachawi hatujali. Anaandika kwenye Waebrania sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi tuzingae kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyoko mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na kuitimiza imani yetu. Ule mstari wa 3 anasema mtafakarini sana yeye. Mnatafakari nini? Kutwa nzima unatafakari ujinga tu. Unatafakari wachawi. Utaisha saa zote, hata ukimuona hizi unaona mchawi. Nyau kalia wako kwenye sendofu yao unaona wachawi. Wewe hawa kunguru hawa utaona wachawi. Umejikwaa mchawi. Yaani kila kitu kwenye maji ukiona sisimizi mchawi. Yaani saa zote unatafakari ujinga. Umaskini ni kutafakari ujinga. Mtu kufikisha mali anakutafakarisha sio kazi, hakutafakarishi Mungu, anakutafakarisha mchawi. Kwa hiyo lazima utamu. Mimi hata mchumba wangu wakati naoa namtafakari mpaka namuota huyu. Maana muda mwingi unamtafakari, unamuona usingizini, fulani wewe, Elisa wewe, unaona umemtafakari mno. Mambo kwa Nabii Hagai anazungumza vizuri sana, anasema mmepata fedha mkatia kwenye mifuko iliyotoboka toboka, mmelima hamkuvuna. Akasema tafakarini njia zenu. Hapo sio kwamba mmetenda dhambi, mnatafakari nini? Dunia imepoteza kutafakari mambo ya maana, wanatafakarisha mambo ya kijinga. Ukiamka asubuhi mchawi, yaani kutwa kucha mchawi, maadui, maombi ya vita, vita viko wapi? Wewe una vita gani bwana? Maombi ya vita viko wapi vita vingi? Mimi wale watu wanaonisema sema wale sio maadui, wale wachambuzi wa safari yangu ya maisha. Adui ni mtu anakuja kubomoa nyumba yangu. Adui nimebeba pasipoti na safiri anaichana. Adui namuona hivi, sio wa kutengenezwa dhahania, jambo la kufikirika. Akina Daudi waliwasema maadui wanaowaona, akina Sauli wamewaona kwa wazi. Sio maadui mchungaji unanitengenezea. Leo maombi ya maadui wako wapi? Lete hao maadui. Leo tunawazika maadui, makaburi yao yako wapi? Huo ndio ujinga huo. Yaani wewe unahamisha akili yangu wa kumwamini Mungu, nitafakari ujinga. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Mchana kutwa kinywa changu kinajazwa nini? Wachawi. Amekuroga nayo serikali. Watu kama hao waangalie, ni kufarakanisha familia ujue. Ni kufarakanisha majirani kama waganga kienyeji hao. Hawa serikali wakiwacha watu watakuja siku moja kudhuriana. Watu wajinga wajinga ambao wanawatafakarisha Watanzania ujinga. Karne hii ya 21 wanatafakarisha ujinga. Kucha kutwa uchawi. No, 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 no. Hatuwezi kwenda hivi. Unajua nchi nyingine hizi za Eastern Central Africa, hizi za Mashariki na Kati, hizi nchi nyingine uchawi unatajwa mpaka bungeni, jambo la kawaida.
Tanzania sisi hatuna ujinga huo ujue. Sasa watu wanabeba mambo ya kijinga kutoka nchi zao wanayaleta huku. Hakuna mtu kutoka Tanzania ambaye anakwenda nchi nyingine akahubiri, hakuna. Hakuna fursa za kijinga jinga namna hiyo. Hapa mtu yote anakuja anashika kanisa, oh haleluya, glory to God. Haleluya, moto, mara basi. Na watu na wachawi, na watu wajinga wajinga hawa wanaopenda uchawi wanajazana sasa.
Una wachawi wengi wamekuzunguka.
Wanafikiri yeye maendeleo yake haendelee kwa sababu kuna mchawi. Kazi ufanyi, utapata wapi fedha? Wachawi wangekuwepo tunavyochukiana hivi, ndugu mtangazaji, angebaki mtu. Benki ungekuwa na hela, uchawi upo. Yaani mimi wewe unaniona leo hapa mtangazaji, ndio unanitangazia kuna wachawi. Huko nyuma niliishije? Yaani na miaka 60 namna hii. Wewe ndio unanitangazia kuna wachawi wanakuroga. Huko nyuma kabla wewe hujaja mimi niliishije? Nani aliniwezesha mimi kuwepo mpaka leo? Ndio ufikirie huko nyuma nilipitaje huko? Wakati hapa niko hoi ndio wachawi wananitaka. Wakati nina hela wachawi wanitaki. Huyo mchawi ujinga ujue, mazinga umbwe. Wewe uchawi ungekuwepo ungekuwa na hela benki. Mazinga umbwe zinga umbwe tu. Mimi nimechimba dhahabu, mimi nimechimba Tanzania, najua mazinga umbwe. Mimi nimevuta magari kwa meno. Mimi nimevuta magari kwenye nywele nimefunga, hakuna mkoa mimi sijakanyaga. Nimetoroka kwenda South, nimetoka kwenda Kongo, nimetoka kwenda Malawi. Najua ujinga ujinga mwingi, ni kwenda nafuna nyembe unatoa hela, hamna lolote, upuzi mtupu na marehemu mdogo wangu, mazinga umbwe tu. Sisi tunavyochukiana uchawi ungekuwepo asingebaki mtu. Watu wala wasingeenda Kongo kupeleka wanajeshi, ungepeleka wachawi tu. Piga vita Kongo kule Maimai wote wale nini M23 wote wasingeondoka. Sisi wa Afrika uchawi tuwe nao kweli. Ndio maana mzungu mmoja alisema hivi, Afrika na uchawi, Ulaya na ushoga. Yaani sisi wawazo wetu ni uchawi saa zote. Na uchawi ni dini ya Mwafrika. Hata asome vipi anaamini uchawi. Hata asome vipi, hata awepo kwenye nyumba za ibada uchawi anauzungumza. Wazungu walikuja kuiondoa hiyo, lakini bado zile chembe chembe zipo. Haziondoki hata ufanyeje, hata uhubiri vipi. Mswahili huyo unavyomuona hivyo kwa makanisani anasema mimi nimeokoka, ni akizidiwa anarudi kwenye manyanga. Anavuta mavi ya tembo. Anavutishwa huyu Mswahili, huyu Mwafrika huyu. Huyu, hii ni dini. Machifu wote zamani maonekane kama wachawi vile. Watawala kutisha watu. Ni kutisha watu tu. Mimi nikwambie, mimi nimekula njiwa mwenye barua, nimekula matakataka mengi, machupa ya majini nimeweka chumbani, sijafa mpaka leo. Watu wamenitisha kwenye viwanja vyangu, nachoma njiwa natafuna. Wameweka viazi mviringo nakula, wachawi wamenikumbuka, wameniletea kitafunwa na wanangu kula. Vitu vingi na watoto wangu tunakula. Wamekuja wamezikiri hapo siku moja hapo wachawi wakacheza mchana kweupe saa 8, wakaacha nazi, wakaacha na nini, kakuna na wanangu unga na samaki kula. Nikafikiri wataacha kuku, jogoo ameondoka nao. Wachawi walivyokuwa na akili.
Wameacha nazi tu.
Wameacha nazi na mimi nimekuna mwenyewe nakuna na watoto wangu tumekula, nipo mpaka leo. Wachawi wangekuwepo, yani huyu anayepambana na wachawi vile unavyomuona kweli vile. Yaani vile alivyo kweli wachawi wamestarabika, labda wamesoma. Mungu ambako kuna uchawi kweli zamani utatambaa, unatolewa ulimi unaning'inia. Sasa hivi watu wengi waungwana, hakuna wachawi, kuna matapeli. Dunia imestarabika, watu wamesoma. Sasa usije wakatutisha ukatuharibu akili yetu. Serikali angalie wahubiri wanaowaharibu watu kisaikolojia. Kutwa nzima wanawaza uchawi na kazi hawafanyi, wanaogopa kujenga nyumba, wanaogopa kila kitu. Wahubiri wanaochonganisha familia, watu watakuja kuuana. Tunahitaji watu wahubiri neno la Mungu. Mbona kwenye nyumba za wenzetu Waislamu hakuna ujinga huo? Sisi tumefika wapi? Mimi naishi na kina Alhaji huyu nani juzi aliniita mufti kwenye kitabu, uzinduzi wa kitabu chake jana. Ilikuwa afya sio nzuri sikwenda, lakini husikii ujinga huo. Ukikaa unafurahi nao kabisa, wanazungumza mambo mengine, hata kama wako washirikina, sio jambo la kulizungumza kila wakati kwamba tuko hapa kwenye nyumba ya ibada tunatoa wachawi. Hamna, wenzetu wasikia sala zao. Yaani mimi waga nabarikiwa sana sala zao, wakimaliza kwa heri. Hayo mambo mengine ni mambo ya mtu binafsi, sio unakusanya watu wanaacha kazi, wengi wanahangaika na uchawi. Nazika leo wachawi, unawazika wapi?
Tuonyeshe makaburi.
Makaburi yako wapi? Yaani sasa wakati mwingine mtu anakufa, jirani yake alimuhisi mchawi, anashangilia. Anahisi tunatengeneza watu kuhisiana vibaya, hisia. Baada ya kusikitika jirani kafa, anasema huyu ndo alikuwa ananiloga.
Afadhali kafa nitaendelea.
Afadhali amekufa. Yaani unashangilia kufa kwa mtu. Yaani unatembea unatamani jirani yako afe. Tunapelekwa kubaya sana. Serikali chonde chonde serikali.
Hata kama mmesajili tunamfuatilie jamani, utafika kubaya chonde chonde. Haya mambo ya hovyo hovyo haya. Na sisi tunasema kama wanazuoni sisi. Sisi watu wa elimu, sisi tunatoa darasa. Hatumsemi mtu. Ila vituko vyovyote tunavyoviona tutasema, hata mtu akasirike. Maana nyaraka zote za Paulo ameziandika kulionya kanisa lilipoenda ovyo ovyo. Hakunyamaza. Zile nyaraka zote yalitokea mambo ya kijingajinga kama hayo. Paulo hakunyamaza, aliandika. Paulo wa leo ndio sisi. Lazima tuseme kwamba sio sawa, sio sawa. Kunitafakarisha uchawi, kunitafakarisha maadui. No, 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 no. Hamna kitu kama hicho. Wewe nitafakarishe ushindi, nitafakarishe kutubu dhambi, nitafakarishe safari ya mbinguni baada ya maisha haya. Na wenyewe wakisimama wanasema si hatuhubiri utakatifu, tunahubiri hela tu. Yaani mambo ya kijinga kabisa unajua, unahubiri hela. Nenda benki, ukaihubirie benki ndio yenye hela. Unahubiri mambo ya kijinga tu, unahubiri hela utakatifu. Sisi wazo letu la kwanza, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Tunapambana kwa juhudi. Hata kama hatuwezi, Mungu atusaidie tuishi vizuri, maisha mema, kujali watu, tengeneza wema, sio hela tu. Ukinitangazia hela hapa ukaniharibu kwa ajili ya hela, nitaitafuta kwa njia yote hiyo ili nipate hela bila kujali utu. Anaiandika Paulo kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa kwanza. Anasema walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakao kuwa na mali, ule mstari wa 9, huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Sio kuwa na fedha. Kuwa na fedha ni safi. Fedha ni ulinzi. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12. Kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Lakini sisi kwanza, jambo letu la kwanza utawa, maisha ya kujikana, maisha safi bila ya mawaa, ndio jambo la kwanza. Tutendeane mema, fedha zifuate. Fedha tunazihitaji, lakini siwe jambo la kwanza fedha. No, hii sio sawa. Hii ni kinyume kabisa na mafundisho. Huu ni ukengeufu, huu ni udanganyifu, huu ni wizi wa wazi kabisa. Na hatuhitaji watu wanakuja katika nchi zetu kuleta mambo ya kijinga na sio sawa. Sio sawa hata kidogo, sio sawa. Ni aibu, mahubiri ya matusi. Yaani mtu anatukana kwa watu wanashangilia amena. Yaani kama vile nyumbu. Amena, mradi apate hela yake tu. Amina, akili hata kidogo, akili hamna hata kidogo linalosema amina. Kama nyumbu, amina. Yaani yeye kawekwa kwa kazi hiyo tu, amina apewe hela. Njaa. Njaa mbaya.
Njaa inatufanya tuwe watu wa namna tofauti kabisa. Pengine labda kutokana na hili ambalo wewe umeliona kama baba, lakini pia kama mchungaji ambaye uliwahi kuhubiria makanisa tofauti tofauti, unawaambia nini waumini ambao wanaenda sehemu wanahubiriwa sana swala zima la watesi, kuua wachawi, kuzika maadui, kukanyaga sijui moto, sijui kujichoma sijui na nini, sijui kula keki ya upako? Waumini wa aina hii wewe unawaambia nini kama baba ambaye ulishawahi kupitia huko?
Sasa wakati mwingine bwana, watu wetu hawa baadhi yao neno hawajui kabisa.
No.
Ndio shida. Na wanajifanya ujuaji. Wao injili yao ni tumbo, mradi wapate maslahi tu. Wanaenda kule kwa maslahi ya kimwili, sio kwa safari ya mbinguni wakati mwingine. Wamekosa majibu kwenye safari ya maisha, wamekosa majibu kwenye familia, kuna migogoro, ndio wanaenda kule. Kule chochote watakachoambiwa wanaamini. Watu wenye njaa ya neno, hawajui neno kabisa baadhi yao, sio wote. Ndio wanaenda kule na wajinga. Biblia imeambia nyakati za mwisho watatokea wanawake wajinga ambao watatekwa akili kutwa nzima, asilimia kubwa watakuwa wanashinda makanisani tu. Wafikiri ndio kwenye ufumbuzi wa safari yao ya maisha. Hawa wanahitaji neno. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Na anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Yafaa fedha kupokea nini? Hekima na maarifa kuliko fedha na dhahabu. Mithali sura ya 16 mstari wa 16. Yafaa kupokea maarifa. Maarifa, wanahitaji maarifa tu, na maarifa haya yanapatikana kwenye mafundisho, sio hayo makelele kelele. Maana hawa wengine wanasema hili neno la Mungu sio neno la Biblia, neno la Mungu ni yale maneno yao. Watulie kwenye nyumba za ibada au waende kwenye, hatukatazi kutoka kwenye makanisa kwenda mahali kwenye mafundisho yenye maarifa ya kimungu. Hapo hatukatai, au akili za kimungu hatukatai, lakini huko unakokwenda kwa ajili ya mambo ya hovyo hovyo tu, sio sawa. Watu watulie.
Maisha sio jambo la siku moja, imani na subira, subirini. Mungu hakuumba ulimwengu siku moja. Maisha ni mchakato. Kwa hiyo watu wasubiri, watulie, na Mungu awape roho ya kutambua, utambuzi kwamba hiki ninachozungumza sio sahihi. Kama mtu anatukana pale mbele, anatoa namba za simu kwa ajili ya mwanamke atafute mwanamume mwingine, mwanamume wake anayetaka kumuoa hana hela, yani hatari kweli. Wakati mwingine namba ya simu anayotoa sio ya huyo mwanamume mwingine, ya kwake mwenyewe mhubiri, ampigie yeye, inawezekana. Maana pale wakiachana hata muona, kwa hiyo anampa namba kumbe yake huyo, akipiga amuone yeye. Mwanaume anazungumza mambo ya watu, kufanya mahusiano wazi kwa maneno ya wazi kabisa, kufanya mahusiano na tajiri unajitesa bure, hata ukifanyaje, yani matusi ujue, na pale pana watoto. Sio sawa jamani. Mungu atupe akili. Yani akili hata kidogo hakuna. Yani Mungu, yani Paulo anaandika kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Na anaandika kabisa, nitaomba kwa roho na kwa akili pia. Anaandika tumieni akili ipasavyo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 nafikiri mstari wa 35 34. Tumieni akili ipasavyo. Watu tunapaswa kutumia akili ipasavyo. Mungu ametupa akili, sisi sio nyumbu. Sisi sio yani tuko kama mandondocha, sio. Aturudishie akili zetu, zirudi akili zetu, ufahamu wetu urudi, tujue tunaenda wapi, na mafundisho ya ovyo ovyo sio njaa inatupeleka tu na uhitaji wa maisha ya urahisi. Lolote nalongea tunaenda tu. Haya ni mambo ya hatari ujue, mambo ya hatari sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Wachungaji, toeni mafundisho kwa nguvu sana, mafundisho. Tusiendekeze sana hela na kujenga majengo. Tutoe mafundisho. Kanisa linamonyoka. Miaka ijayo itakuwa ndio mwisho wake ujue. Nchi hizo ambazo kulikuwa na kanisa, upuzi upuzi hivyo ulivyoingia. Na ameandika sana Paulo, upuzi ukaingia, wakapuuza, wakufuatilia, ndio mwisho wa kanisa likafa. Watu wakaona ujinga. Ndio safari miaka 100 ijayo watoto wetu hawa hawafundishwi neno, hakuna mafundisho ya kutosha, ndio mwisho wake utafika. Majengo majengo mnayojenga haya, tuandae vijana hawa ili kulishika kanisa na watoto, ndio mwisho wake tutafika huko. Na tutakuja kuulizwa siku moja mbele za uso wa Mungu, tulifanya nini kulisimamisha kanisa la Mungu. Kwa hiyo ujinga ujinga huu wakati mwingine watu wasiende kwenye ujinga ujinga. Na serikali, watu wanaotangaza ujinga ujinga huu, kuwapumbaza watu wasifanye kazi, kutwa nzima wazunguke kwenye makanisa, akili zao tafakari uchawi, tafakari uadui, tafakari kwamba kuna kitu kitamfanya apige hatua ya maisha. Serikali ipige marufuku ujinga huu. Mbona huko huko nasikia Rwanda wanapiga marufuku ujinga ujinga.
Mpige marufuku makanisa
Ujinga ujinga huu. Makanisa yaendelee, lakini ujinga ujinga uondoke, hataki out. Hapa mtu yote unaweza kubeba Bible hapo ukaanza oh haleluya, sauti imekauka tayari mtumishi. Na unakela watu, unajenga banda lako mikelele ya kwenda mbele, mtumishi tayari. Umetokea wapi hujulikani. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hajulikana ametokea wapi. Kasome Mathayo kule, safari yake imejulikana. Wengine wana changamoto ya afya ya akili hawa, lazima wapimwe. Anapimwa wapi? Kuna makanisa na utaratibu. Wewe kusomea uchungaji mpaka upimwe. Wewe anakurupuka tu. Hatujui katokea wapi. Siku moja atatuchinja huyo. Kama anatukana matusi, anatutengenezea maadui, anawaza uchawi, siku moja atatuchinja, atatoa makafara. Yaani tutatolewa kafara, hatumjui katokea wapi. Amesajili tu, hatujui amelelewa wapi. Wapi aliyokufanya huduma, tulimuona wapi? Historia yake hatuijui, yuko mbele tu. Oh, haleluya. Right to God. Sema amena. Amena. Vigelegele, lolololo, ujinga tu. Pokea. Lolololo. Anawapuna hela zenu. Mnatoka pale weupe, mmepunwa. Weka hela yako kichwani 10,000. Sasa 10,000 ndio mkono, kichwani ndio kuna hela. Yaani yote yanatengeneza kisaikolojia. Tuweka kwenye kichwa chako hela yako.
Tunatengeneza kisaikolojia.
Wanabandika, mtengeneza kisaikolojia kwamba nimeweka huku ndio Mungu amenigusa. Yaani ukiwa nayo mfukoni Mungu hajakugusa mpaka weke kichwani. Kisaikolojia tunatengeneza. Haya, njoo mbele. Wenye laki laki, 10,000 10,000. Sawa, tunahitaji hela lakini sio namna hiyo. Dhuluma dhuluma. Nimeenda mahali mimi mtu anasema kakope ulete sadaka. Nikakope. Na unaenda kukopa ujue. Yaani wamevurugwa kweli kweli. Mungu atusaidie na serikali tusaidie. Sasa hivi tunaona kuchoka mafundisho ya ovyo ovyo. Sisi mafundisho yetu ufalme wa Mungu na kutenda mema. Tutendeane mema na kumsaidia mtu kumtafakari Mungu, kutafakari kazi, kutafakari wema. Ndio mafundisho yetu. Mungu atusaidie. Serikali tusaidieni. Tutachomwa moto siku moja. Watu mpaka wanakanyagana wanakufa, serikali kimya. Kesi ya mauaji wakati mwingine kimya. Tunakanyagana wanakufa.
Ni mambo ya hatari sana haya. Ukisema sema kuna watu hapa hata mkiwasema vipi wananyamaza, ndio tunawasifu. Wao ndio wanaofanya hivyo. Mwizi utajisema mwenyewe. Yaani wewe umeona wapi mwizi alisema mwenyewe mimi mwizi, mimi mjinga? Inaondekea wapi? Mwizi anajiona mjanja mpaka siku atakayekamatwa. Kwa hiyo mwizi hawezi kujisema mwenyewe. Unatuambia watu fulani, sisi tutasema. Watu wakatakasirika, lakini tutasema, hatumsemi mtu. Hatugombani na mtu, tunagombana na ujinga na kuharibu watu kisaikolojia na kuharibu habari Injili. Tutasema. Hakuna mtu anaweza kusema kanisa la mtu, kila mtu na kanisa lake, lakini tunasema habari ya Injili ni moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Hiyo tunasema hiyo. Bwana mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Kama tuna Yesu mmoja utasema hapa sio sawa. Kama tumebatizwa Roho Mtakatifu sio wa maji. Hapo utasema hapa sio sawa. Kama tuna Bwana mmoja Yesu na imani moja utasema tu. Hatunyamazi, tukana utukanavyo, fanya ufanyavyo, hakuna jambo jipya. Yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Ukiboronga tutazungumza tu, ila hatutaji jina la mtu. Ukinitaja jina hatuelewani. Hatutwezi utu wa mtu. Sisi tunatoa elimu. Kama nyie mnatuuliza mnatoa elimu. Sihitaji kutaja na majina, sihitaji na sipendi. Lakini kama sitaji jina la mtu hata siku moja, ila tunazungumza kama elimu. Ili likifanyika mnauliza. Sasa ukiuliza mimi nafanyaje? Ninyamaze? Mimi natoa maelezo, mimi mwalimu, mimi mchungaji, mimi natoa darasa. Nikikutaja jina hapo utakuwa na tatizo. Sipokutaja na ushajiwe gizani limekupiga, nyamaza. Tulia kimya, kula chuma hicho. Jiwe limekupiga, tulia. Acha matusi, acha kutaja jina. Kutaja jina hatuelewani kusema kweli. Kwa hiyo serikali tusaidieni, viongozi wa dini fundisheni, na nyinyi waumini nyumbu nyinyi, oya oya nyinyi. Mtakuja kuchoma moto siku moja nyinyi oya oya nyinyi. Mnakwenda mfanyi kazi kutwa mmejazana amina. Amina, mnapunwa vyela mnarudi hoi na mnafarakania nyinyi, mnaofarakanishwa nyinyi, mama mkwe mchawi, si nani mchawi. Yaani huyo kabla hajaja uliishije? Nani aliyekulinda kabla huyo kuja? Ndio jitafakari hiyo, tafakari ukuu wa Mungu aliyekulinda. Mungu ibariki Tanzania, ibariki vyombo vya habari, bariki Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, bariki mawaziri, bariki viongozi wa dini wanaosema kweli, maana kweli itatuweka huru. Yohana 8:32, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Mungu atubariki sote.
Amin. Sawa. Mimi niseme tu kwa kweli nimeishia hapo. Tumepata nafasi ya kujifunza vitu vingi ambavyo tulikuwa tunatamani kujifunza. Mimi nimepata nafasi ya kujua vingi sana siku hii ya leo. Nimepata nafasi ya kujua kuna fursa nyingi nje ya Tanzania, lakini pia nimepata nafasi ya kufahamu kuwa kile ambacho kinaendelea nchini Kenya, sisi kwetu tusikiige. Tuendelee tu kuishi vile ambavyo sisi tunaishi, tuachane na mambo ya kuiga kwa watu, kutokana na tukiiga pengine ikao mbaya zaidi ya kile ambacho kinatokea nchini Kenya. Lakini pia nimepata funzo leo, sio kila sehemu ambayo tunaenda kuabudu tukiambiwa tunafukia wachawi inabidi tuonyeshe na makaburi yako sehemu gani. Hatuwezi tu kutuambia unafukia wachawi wetu na watesi wetu ikiwa hatuoni makaburi yao yako sehemu gani. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.